Naam, ni siku nyingine, wasaa mwingine tena, ndugu mtazamaji wa World Trending TV. Zilizotufikia hivi punde ni kuhusu kocha FADLU DAVIS aliyekuwa kocha wa klabu ya Simba Sports ambaye hivi sasa tunavyoongea ametimkia katika klabu ya Al Ahly ya kule Misri, yeye na benchi zima la ufundi. Kocha FADLU DAVIS imekuwaje mpaka ameondoka katika klabu ya Simba? Kocha FADLU DAVIS bwana ameshindwa masharti ambayo klabu ya Simba walimwekea kutokana na viongozi wa klabu hiyo. Sharti la kwanza ambalo walimwekea ni kuhakikisha kocha FADLU DAVIS katika mwanzo wa msimu huu wa 2025-2026 basi afanikishe kumfunga mtani wake Young African katika mchezo wa ngao ya jamii. Lakini sharti lingine ambalo klabu ya Simba walimwekea kocha FADLU DAVIS ni matazamio ndani ya michezo mitatu, ambao wa kwanza ni mchezo wa ngao ya jamii ambao alipoteza kocha FADLU DAVIS kwa goli 1 dhidi ya mtani wake Young African. Lakini mchezo wa pili ni mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika ambao ulienda kuchezwa kule Botswana dhidi ya Gaborone, ambapo klabu ya Simba pia imepata matokeo ya bao 1-0 dhidi ya wapinzani wao. Lakini yako masharti mengine kadhaa ambayo klabu ya Simba walimwekea kocha FADLU DAVIS, na yeye masharti hayo aliyajibu kifizikali zaidi, yani aliyajibu kisaikolojia zaidi ili asiendelee kuharibikiwa, kwa sababu vitu ambavyo klabu ya Simba walimwekea ama masharti ambayo walimpa kocha FADLU DAVIS moja kwa moja vilikuwa vinamharibu kisaikolojia kocha Fadlu. Kwa hiyo yeye aliona ili asiendelee kuathirika ni bora basi achukue benchi lake zima la ufundi, wavunje mkataba na waishie huko wanakoishia. Habari njema ama habari nzuri kwa kocha FADLU DAVIS baada ya kutoka katika klabu ya Simba Sports, hivi sasa amekwenda kutambulishwa kuwa ni kocha mpya wa klabu ya Al Ahly ya kule Egypt. Hili ni jambo jema sana kwa kocha Fadlu, lakini pia ni jambo ambalo wanatakiwa wajifunze viongozi wa klabu ya Simba. Wanaiharibu Simba, wanaibomoa Simba kutokana na maslahi yao binafsi. Wapo mashabiki wengi waliongea, akiwepo Gabo Zigamba, lakini wapo wengine wengi wanaolaumu uongozi wa klabu ya Simba. Ndugu mtazamaji wa World Trending TV, kama ndio mara ya kwanza unaungana nasi, hujachelewa cha kufanya, gusa neno subscribe ili uwe wa kwanza kupokea habari zetu kila siku. Asante.